Kama ambavyo tumesikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akilihutubia taifa, ametoa ratiba na utaratibu wa kutoa heshima za mwisho pamoja na rambirambi katika ngazi ya taifa. Katika mkoa wa Dar es Salaam tumepewa siku mbili za kutoa heshima za mwisho, ambayo ni tarehe 20 na tarehe 21. Niwaombe sana, kwa heshima hii tuliopewa, basi na sisi tujitokeze kwa wingi sana, tukizingatia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alitoa maisha yake kwa ajili ya ustawi na ubora wetu sisi wa Tanzania na nchi yetu kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi huu Machi 2021 itaanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Tukio itakuwa ni misa takatifu katika kanisa la Katoliki Mtakatifu Petro, Dar es Salaam. Mwili utatoka pale ambapo umehifadhiwa saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi, ambapo utakuwa katika kanisa hilo la Mtakatifu Petro ambapo misa takatifu itafanyika. Vile vile saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi, muda huo viongozi na waombolezaji kuwasili uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Saa 3 mpaka saa 3:30 asubuhi mwili wa marehemu utawasili uwanja wa Uhuru. Saa 3:30 mpaka saa 4:30 asubuhi itafanyika misa takatifu pale pale katika uwanja wa Uhuru. Saa 4:30 asubuhi mpaka saa 9:30 alasiri, viongozi waandamizi wa serikali, viongozi wa vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi, taasisi za umma pamoja na taasisi binafsi watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Saa 9:30 alasiri mpaka saa 12 jioni, wananchi wote watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Tarehe 21 siku ya Jumapili, kuanzia saa 2 mpaka saa 2:30 asubuhi, mwili wa marehemu utawasili uwanja wa Uhuru. Saa 2:30 asubuhi mpaka saa 4:30 asubuhi wananchi watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Saa 4:30 mpaka saa 11 jioni mwili wa marehemu utatoka pale na kuelekea uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, tayari kwa safari ya kuelekea Dodoma. Niwaombe viongozi wa taasisi za umma, mashirika ya umma, taasisi binafsi wawaruhusu wafanyakazi wao wapate nafasi ya kushiriki kutoa heshima zao za mwisho. Tusiwazuie, hii ni haki yao na wenyewe wapate nafasi ya kwenda kumwaga mpendwa wetu. Kutokana na umuhimu wa jambo tulilonalo, kutokana na umuhimu wa wananchi kuweza kushiriki ipasavyo katika kutoa heshima zao za mwisho, ninaelekeza usafiri ambao unahudumia wananchi, daradara zote, bodaboda na bajaji ambazo zitapenda kupeleka wananchi katika uwanja wa Uhuru, hata kama hazijapangiwa ruti hizo, kwa hizi siku mbili ninatoa ruhusa, ninatoa kibali waweze kupeleka wananchi katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo niombe sasa wananchi tujipange barabarani. Wale ambao tutashindwa kufika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, basi tujipange barabarani, maeneo ambayo atapita kwa njia hiyo inayotoka Lugalo mpaka inapokuja inafika njia ya Nyerere pale, ili tuweze kutoa heshima zetu pale ambapo mwili utakuwa unapitishwa. Watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni waungwana, na naamini tunaheshimu mchango wa aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Naamini alitupenda sana na sisi tulimpenda sana. Basi tumie fursa hiyo kuweza kutoa heshima zetu za mwisho. Mwisho niwape pole sana Watanzania, niwape pole sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam Msiba huu mkubwa uliotupata.